Mimi kwanza sijai kuwa na matatizo na TID. Hiyo ni wewe umetunga Bingo Online na kujua ni muongo. Umetengeneza vitu vya uongo. Mimi sijai kuwa na matatizo na TID. Unajua kuna watu ambao hawajajua kuna ukubishana na kuwa na tatizo. Mimi sijai kuwa na tatizo lolote. TID ndo mtu pekee ambaye ashanipeleka pale kwao kwenda kuperform. Nikajua nitapata chochote, lakini mwisho nimemaliza kuperform, yeye ndo akaniambia, ndugu yangu, una lolote hapo? Yaani mimi ndo nimpe hela tena jamani. Sijui kama unanielewa. Huyu anaitwa TID mnyama, ni brother. Sasa ni mtu ambaye ametumia nafasi ya mitandao ya kijamii, ana trend na trend ndio inaleta hela. Hamna kitu kingine. Leo hii naongea wewe yuko Nairobi, anafanya kazi. Kwa trend inaleta hela na mimi nimeona lazima ni support. Nimpigia simu nikamwambia kuna kazi kwa sababu kampuni yangu inafanya kazi na Magic Builders International. Tutakuja kuongelea kuhusu kampuni yangu baadaye, lakini kwa this time tunaongelea Magic Builders International. Kwa TID mnyama 100% kwamba ni Magic Builders International. Yeah.
Sawa, Baba Levo, ilikuwaje ukapigwa na shemeji yetu Mama Ruby?
Nani? Mama Ruby.
Eh.
Naomba niweke sawa. Sehemu yoyote Mama Ruby aliponipiga ilikuwa ni kumsingizia ili nipate trend. Kwa ni uongo. Iishe hiyo. Maana sionekane kama ni jambo la maana. Au sababu bana Mama Ruby hawezi kunipiga, nipenda sana. Zaba kunipiga mabusu, lakini kwa mambo mengine haya ni ngumu. So ni mke wangu, nampenda na maisha yanaendelea nyumbani, anakaa na familia vizuri, anafanya vitu vyake. So all in all, kwa mimi siwezi kuendelea kumsingizia kwamba alinipiga. Kwa sababu yeye mwenyewe haikuwa hataki ile. Unanisingizia ele nikamwambia niache mimi ni trend niende na upepo. Sasa so kuna muda inabidi akubali hela iingie. Yeye anataka akae anaangalia TV ya nchi 100, anajua hela zinapatikana. Hela ni vita, sometimes anasingiziwa, umeua. Ni hatari. So imekaa hivyo ya. Ni uongo.
Sawa, zungumzia kidogo kionjo cha wimbo wako na Rayvanny, naona kimeenda sana, watu wamependa sana.
Nilikuwa naongea na Viv Van Boy na tumekubaliana kwamba ikiwezekana next week tulidondosha, kwa sababu mimi sifanyi kazi na wale jamaa ambao wanazuiaga nyimbo baada ya miezi mpaka siku 30. Mimi wimbo wangu nikiamua kesho naachia. Hamna mtu wa kunizuia. So tumekubaliana na Rayvanny kwamba next week ikiwezekana tuweze kuachia ule wimbo kwa sababu watu wengi wameupokea, au sio bana, na uhakika 100% kwamba utakuwa uko sawa sawa. Tulikuwa na kamchepuko wanafanya vitu sitaki kuonekana kama ndo msanii Barnaba uimbe mpaka juu masauti yaende juu, lakini kale kanakwenda alikuwa na kamchepuko wanafanya vituko, mke kaenda uko uko, kafumwa na murupo, kimeumana, oh, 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 wanagombana leo watachinjana, oh, oh, mapenzi yana wiki tu tu, kashachola tatu, kaning'iniza na miguu gu, kamwagwa chini pu pu, akakatesha shingo, oh, oh, oh. Ile nilimpiga kirandage hiyo. Hiyo mapenzi na wiki tu kashachola tatu, akakate shingo, oh, oh, oh. Ni kirandage huyo. Lakini holo ni yes, kwa mfano nina ofa ya kipekee kabisa kwa Mwijaku kutoa zile takataka alizoweka pale kuweka Magic Gypsum Board, kwa sababu ameweka vitu vya hovyo, yani anazidi kufanya gorofa lake tangu alivyotangaza ni 1.3B, sasa hivi imefika milioni 43. Sijui kama unanielewa, kwa sababu vitu vyote ni feki feki tu, kaweka vitu feki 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 feki. Sasa namshauri kijana wangu, namshauri aje, sisi tutampa mafundi aende aondoe zile takataka pale, aweke bodi yenye uhakika ambayo itaendana na hizi bodi. Hii gypsum board hazitumiki tu kwenye dari, unaweza ukazitumia kwenye kutengeneza design. Tunaona showcase watu wanatengeneza, una design kitu chochote ambacho unataka kwenye nyumba yako ukiwa na muonekano mzuri, hizi zinatumika. Kwa hiyo watu wasikalili tu kwamba gypsum board, Magic Gypsum Board zinatumika tu juu, hapana. Hata kwenye baadhi ya maeneo tunaona watu wengi showcase sasa hivi za kisasa zinatengenezwa kwa kutumia gypsum board za kisasa kabisa. Kwa vifaa vyote ambavyo vinahusisha gypsum board, itafute Magic Gypsum Board. Peter Msechu naona na yeye hali yake ni tata. Kwa hiyo kuna namna yoyote ya kuweza kumsaidia, kama atapata nafasi aje, mimi nitamsaidia. Kwa sababu ni yeye anataka, anatakaje. Akija mimi nitamsaidia. Wapo mafundi kutoka Magic Builders, wataenda watatoa takataka, wataweka vitu vya maana kwenye nyumba yake. Yes.
Na
Namna ambavyo tumekubaliana na ambassadors wetu, wanaweza wakafanya kazi milele amina kama kazi vyema. Ndio maana umeona Ndalo alifanya mwaka jana, mwaka huu wengine wameondoka, yeye yupo. H Baba alifanya mwaka jana, mwaka huu wengine wameondoka, yeye yupo. Spidi yako, nguvu yako, namna ambavyo unaibeba kampuni ndio itakusababisha mwaka na mwaka uendelee kufanya kazi na Magic Builders International.
Sawa, hii gypsum board I think ni mpya, ni labda ni product mpya.
Yeah.
Nimeona umetaja nyumba, umetaja pia magari.
Yeah.
Sasa hapo kwenye kutaja magari, nahisi watu wengi watashtuka kama mimi nilivyoshtuka. Inafanya nini kwenye magari?
Sijataja magari. Sijataja magari.
Madali.
Dali, dali.
Ah, okay, sawa. Hii tofauti yake ni kwa sababu najua hii ambayo ilikuwepo zamani ya gypsum ile ambayo ilikuwepo pia ilikuwa inahusika pia kwenye madali na nini.
Yeah.
Labda waelezee hii.
Yes, utofauti wa Magic Gypsum Board na hizo gypsum zingine ni ubora. Ubora kwa sababu gypsum zingine zikimwagikiwa na maji tu kidogo tayari inavimba, inaonyesha kwamba imedhurika. Lakini hii ni ngumu, ina uwezo wa kuvumilia heka heka zote. Tunaona gypsum zingine namna ambavyo zimetengenezwa, material ambayo zimetengenezwa nayo ni material ambayo kila inavyozidi kukaa muda mrefu inazidi kujiachia kutoka kwenye sehemu ambapo imeshikiliwa. Sisi tumetengeneza gypsum ambayo imetengenezwa na material ambayo ukiiweka leo ukaja baada ya miaka 5, miaka 10 utaona kama imewekwa leo vile vile. Bado ina uwezo wa kushika rangi vizuri kama utapaka rangi, ina uwezo wa kukaa na rangi bila kuidhuru kwa aina yoyote ya magonjwa ambayo yanadhuru.
Aendelee.
Umetisha mama, sio maswali. Jamani, huyu ni bosi wetu kwenye Magic Builders International. Huyu ni bosi wetu na akigeuka na hapo ipo. Unajua ile na hapa ipo. Mungu amekusaidia mama. Okay bosi, kapumzike pale. Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru kwa kufika kwa wingi wenu na kiuhalisia hii inaonyesha bado tuko pamoja katika gurudumu la kuendesha sanaa zetu, kuendesha vipaji vyetu na kusapoti vipato vyetu ambavyo tunavipata kupitia talent tulizonazo. Kwa ujumla Magic Builders International mwaka jana ilitambulisha hapa ukumbi huu huu wa Johari Lontana ambassadors zaidi ya 15, na mwaka huu imeamua kurudisha ule utaratibu wa kusapoti vipaji vya vijana, kuwaongezea kipato, kuisapoti serikali ya awamu ya sita kwenye kuwaajiri vijana, kuwapa ajira vijana ambao pia wamejiajiri wenyewe. Nataka nikuambie ndugu zangu wa Tanzania, Magic Builders pamoja na kuleta brands ambazo zimewasaidia Watanzania kuokoa fedha zao, lakini bado inaungana na serikali ya awamu ya sita kwenye kusapoti pato la Mtanzania mmoja mmoja. Angalieni, tulianza na White Skim Wall Putty, puti pekee ambayo imefanya vizuri mtaani. Kwa kutumia puti hii imekuwa inaokoa fedha za Watanzania ambao walikuwa wakijenga leo, baada ya miezi 6 au mwaka inabidi wajenge tena. Sababu inakuwa ni nini? Sababu ni moja tu, rangi za nyumba zao zinashambuliwa na majimaji, chumvi chumvi, unyevu unyevu pamoja na hali mbaya ya hewa. Lakini kwa kutumia White Skim Wall Putty rangi za nyumba zimelindwa. Na ndio maana mpaka leo hii tunasisitiza kwamba kama unajenga na umefikia level ya kupaka rangi nyumba yako, usipake rangi kabla hujaskim na White Skim Wall Putty, kwa sababu yenyewe itaenda kukava ukuta wako. Sasa hivi kuna mafuriko kila kona ukipita maji yamejaa. Kama kuna mtu hakunisikiliza au hakutusikiliza sisi maambasada wakati anajenga, hakuskim na White Skim Wall Putty, baada ya maji kukauka na rangi yake itakauka pia, kwa itamlazimu arudie tena kupaka rangi nyumba yake. Lakini kwa wale ambao walitusikiliza wakaskim na White Skim Wall Putty, maji yatakauka, ile puti itaendelea kuishikilia rangi na rangi haitapata madhara yoyote. Lakini leo dhumuni kubwa lililotuleta hapa ni kuwatambulisha ndugu zangu, mabalozi wenzangu ambao tutaambatana nao kwa mwaka mzima kuhakikisha tunatangaza bidhaa mpya kutoka Magic Builders International. Bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board.
Naomba hii muibold kabisa, Magic Gypsum Board. Hii bodi inatumika kwenye ceiling, tunasema kwenye dari la nyumba zetu. Mara nyingi umekuwa ukienda kwenye nyumba za washikaji, nyumba za marafiki, nyumba za ndugu zetu, unakuta dari lake maji yalidondokea, yalivyodondokea yamekuja yametokezea huku chini, imetengeneza kama ramani hivi. Kuna nyingine inatengeneza ramani kama ya kutu, kuna nyingine inatengeneza ramani mstari kama wa dhahabu, na kuna nyingine inatengeneza mpaka kijani. Hiyo inatokana na mtu kwamba dari lake aliliwekea gypsum ambazo zinapitisha maji, gypsum ambazo sio ngumu, gypsum ambazo hazidumu, gypsum ambazo ni za hovyo, gypsum ambazo zinashambuliwa na magonjwa ambayo yanashambulia gypsum. Haya yote mafungus manini yote ambayo yanashambulia gypsum, kama ukitumia Magic Gypsum Board utakuwa umeliepuka hilo. Narudia tena, niliwaambia Watanzania, kama unajenga nyumba yako na umefika muda unataka kupaka rangi, usipake rangi kabla hauja skim na white skim wall putty, putty ambayo nimeelezea faida zake. Lakini sasa hivi nawaongezea hii, kama unajenga nyumba yako na imefika muda wa kulipiga dari, kupiga gypsum kwenye nyumba yako, mwambie fundi, kwenye hii sihitaji maneno yako. Mwambie mtaalam, kwenye hii sihitaji maneno yako, nataka nyumba yangu iskimiwe na Magic, dari langu liwekwe na Magic Gypsum Board. Kama ni fundi, mwambie mwenye nyumba, mwenye nyumba, mimi ndo fundi, nyumba yako naipiga na Magic Gypsum Board, kwa sababu sitaki baada ya miezi 6 uanze kulialia tena nyumba ya bodi imechoka, mara maji yamemwagikia, mara si nyumba inavuja. Hapana, hacha nikupigie Magic Gypsum Board ambayo itadumu kwa muda mrefu, itang'aa kwa muda mrefu na itaweza kuhimili mikiki mikiki yote ya tunajua nyumba zetu za Afrika, au sio bwana? Mikiki mikiki yote inaweza kuhimiliwa na Magic Gypsum Board. For today I have so many ambassadors here. Nataka niongee Kiingereza kidogo kwa sababu ya mzungu. I have so many ambassadors here kwa ajili ya Magic Gypsum Board, na hawa tutakwenda nao mpaka mwisho. Na kwa kuanza kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, bosi wangu amezungumza pale. Tuna listi ndefu ya maambasada ambao tunafanya nao kazi. Mnaelewa vizuri? Hapa leo ninaye H Baba, ninaye Ndalo, lakini ninaye Tina Rogat ambaye kwa mara ya kwanza anaanza kufanya kazi na Magic Builders International. Lakini pia tunao TX Dula, tunaye Chad, na tuko kwenye mazungumzo pamoja na ambassadors wengine ambao tunaona wana talent. Mtu kama TID Mnyama ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, naona ana nafasi kabisa kuweza kufanya kazi na Magic Gypsum Board na Magic Builders kwa ujumla. Lakini pia tulikuwa tunaongea pia na ambassadors wengine ambao kutoka katika makundi ya uchekeshaji, makundi ya wasanii, makundi ya wacheza mipira, makundi ya wasemaji, wote wana nafasi ya kuweza kufuata kazi Magic Builders International. For now, naomba nimuintroduce kwa mara ya kwanza, anafanya kazi na Magic Builders International, binti mrembo mwenye talent, mwenye uwezo wa kuchekesha vizuri, lakini kwa msimu huu inabidi achekeshe huku anapeleka ujumbe wa kuitwa Tina Rogat. Tina. Mungu amekusaidia ndugu yangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Anaitwa Tina Rogat. Nadhani umati unamjua, uwezo alionao, kipaji alichonacho, na sisi kama Magic Builders International tunasema lazima tusupport talent yake. Nje ya kuwa ambassador tuna kusemea mambo yetu, kusemea bidhaa zetu, lakini pia tutasupport project zake. Kama ana jambo lake, ana movie yake, ana kitu chake, sisi tuko tayari kusupport. Tina, karibu.
Nashukuru sana. Habari zenu? Kwa majina naitwa Tina Rogat, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kipekee kabisa nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa balozi wa Magic Builders International. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na hawa watu, nimefurahi na ni nafasi ya kipekee sana, ni neema kabisa. Na nahakikishia Watanzania wenzangu na nahakikishia pia mabosi zangu kwamba I say hili jambo litaenda. Na nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kabisa kwamba lazima kila Mtanzania anayemaliza nyumba yake basi lazima atumie Magic Gypsum Board na Magic White Wall Put White Skim.
Gypsum board. Yes.
Kabisa kabisa. Sina mengi na sina mengine. Asanteni sana na wapenda sana.
Thank you very much. Anaitwa Tina, tutakuwa naye na kiuhalisia tutahakikisha anafikisha ujumbe kwa Tanzania kuhusiana na Magic Gypsum Board, lakini pia Magic White Skim Wall Putty. Huyu ni Tina. Lakini pia ninaye mdogo wangu kutoka Kigoma, Bwana Ndalo. Ndalo, sikuachi kila dili mwehu wewe, kwa sababu sasa nitakufanyaje? Ni mzigo nilipewa na mama yako Mlole. Mama yake yuko Kigoma Mlole. Baba Levo Ndalo huyo.
Utajijua mwenyewe.
Sasa Ndalo tulikuwa naye mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na Ndalo, lakini kutokana na uwezo mkubwa ambao aliufanya kwenye kupresent bidhaa zetu, nadhani mmeona kwamba sasa hivi na dili zingine zimefunguka. Na mimi nilimwambia Ndalo, niseme tu hapa wazi mbele ya waandishi wa habari, nilimwambia Ndalo, Ndalo, sasa hivi watu hawakuamini kwenye kufanya kazi, kuwa ambassador, kutangaza bidhaa zao. Hata Magic Builders wakati nawaambia na April naleta Ndalo, Ndalo ni nani, unaleta ndugu zako? Nikamwambia mimi naamini ana talent, ana uwezo. Kazi ulioifanya kwenye Magic Builders umeona imefungua balozi zingine. Sasa hivi makampuni mengi yanamuona Ndalo kama lulu kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Ana uwezo, ana akili nyingi, ana uwezo wa kulivaa jambo na likaenda. So pamoja na Magic Builders kukupa bonus au sio bana, kwamba twende mwaka wa pili, lakini mimi pia nakushukuru hukuniangusha, kwa sababu ungeniangusha matajiri wangeona nimeleta undugurization na sio kipaji.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.